Yes, korona, korona, korona. Bwana, nimeitaja mara tatu kwa sababu ndio janga ambalo sasa hivi limekuwa kubwa, limeweza kuikuta hii dunia. Unaambiwa katika tafiti ambazo zimefanywa za haraka haraka, wataalamu wa mambo wanasema hili ni moja ya janga kubwa ambalo lilishawahi kutokea duniani na kusababisha vifo vya watu wengi sana. Unaambiwa mpaka sasa hivi ni zaidi ya watu 37,000 tayari wameshaaga dunia kutokana na janga hili la kirusi cha KORONA, lakini pia watu zaidi ya 700,000 tayari wamekuwa waathirika wa kirusi hiki cha KORONA. Unaona bwana, kwa hivyo unaona ni kwa namna gani kirusi hiki kimekuwa ni hatari na kimeweza kuleta madhara makubwa sana kwenye hii dunia ambayo sisi tunaishi. Bwana, si Afrika tu, si Ulaya tu, si Amerika tu, bali mabara yote tayari kirusi hiki kinaweza kuleta madhara. Lakini mimi nataka tuzungumze kidogo kuhusu hapa Bongo. Kawaida yangu mimi ni kuhakikisha kwamba wewe unapata zile updates zote muhimu ambazo zinatokea hapa Tanzania. Sasa tunakumbuka kwamba meneja wa DIAMOND PLATNUMZ, Sallam SK, Salam Mendes, Negrado kama yeye ambavyo huwa anajiita, alikuwa ni mmoja ya watu ambao tayari walikuwa wamekumbwa na hiki kirusi cha KORONA. Sasa unaambiwa hii leo rasmi ameweza kutoka karantini kule sehemu ambayo unahitajika kukaa siku 14 kwa ajili ya kuweza kujitibia au kuweza kujihakikishia kama unaugua gonjwa hili ama la. Sasa Sallam SK alikuwa ni mmoja ya watu ambao walikuwa kwenye ule msafara wa DIAMOND PLATNUMZ kuelekea kule barani Ulaya katika tour ya kwake yeye DIAMOND PLATNUMZ ambayo alikuwa akiifanya kule barani Ulaya katika kuzifanya show zake mbalimbali. Lakini Sallam SK pia alikuwepo kwenye huo msafara, lakini akaonekana kupata hayo maambukizi. Kina DIAMOND PLATNUMZ nao wakaonekana wamepimwa, lakini wakaonekana kwamba wako negative, kwamba hawana maambukizi ya hicho kirusi, lakini bado wakahitaji kuwa isolated sehemu ambapo walikuwa pale Masaki kama karantini yao ya siku 14. Bado wako pale, nadhani wanamalizia siku zao, lakini Sallam SK yeye ameweza kupimwa mara mbili na ameweza kuonekana kwamba ni negative, unaambiwa. Sasa Sallam SK amethibitisha hilo baada ya kupost kupitia akaunti yake ya Instagram na kuandika hivi: ni mshukuru Allah na pia ni washukuru wote mlionitumia message, comments, DM na dua zenu, bila kuwasahau Temeke Isolation Center kwa kuwa bega kwa bega pamoja na mie bila kunichoka pale nilipokuwa nimezidiwa. Na shukrani zangu zingine ziende kwa madaktari bingwa kujua maendeleo yangu mara kwa mara, na pia serikali yangu na viongozi wake husika, wizara na mkoa, waliokuwa hawana ubaguzi kutujulia hali na kutupa moyo na kutupa mahitaji tutakayo. Naomba niwape taarifa ndugu yenu, kijana wenu, nimechukuliwa vipimo mara mbili na nimekutwa negative na kwa sasa nipo huru. Ila naomba tuendelee kujikinga na kufuata ushauri wa viongozi wetu na kuacha maelekezo ya utashi yasiyokuwa na uhakika. R is great. Akawa ameandika herufi kubwa kabisa kimalizia na emoji za asante, zile emoji za kufunga mikono. Kwa hivyo ni rasmi sasa, Sallam SK, Salam Mendes ametoka nje kwenye zile siku zake 14, na hivyo ameonekana kwamba sasa hivi yuko fresh. Sasa tunaweza tukakutana naye mtaani huku na kupeana zile high five na vitu kama hivyo, licha ya kwamba tumeshaambiwa kwamba sasa hivi hatutakiwi tena kusalimiana kwa mikono ili kuweza kuepuka janga hili kubwa la KORONA ambalo linasambaa kwa kasi sana hapa duniani. Sasa naomba uniandikie maoni yako hapo chini, unaona mtazamo upi kwenye huu. Likumbukwe mpaka hivi sasa kwa hapa Tanzania tunaambiwa tulikuwa tuna wagonjwa 19 na mmoja tayari ameweza kuaga dunia alfajiri ya hii leo. Kwa hivyo sasa hivi maana tutabaki na waathirika 18. Tuzidi kuiombea Tanzania yetu, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Bwana, mimi ninachotaka kusema ni kwamba kama unakuwa una maoni yoyote kuhusu hili janga hili linaloendelea, basi andikia maoni yako hapo chini kwenye comment section. Lakini naomba niwakumbushe kitu kimoja tu, uhakikishe kwamba unanawa mikono yako kwa sabuni, hasa pale unapotoka katika maeneo yenye mkusanyiko mara kwa mara. Unaambiwa unawe at least sekunde 10 hadi 20. Umeona bwana? Lakini pia uepuke kugusa uso wako, kugusa macho, kugusa pua pamoja na mdomo, kwa sababu unakuwa umejiweka kwenye hatari kubwa sana ya kuweza kupata maambukizi ya kirusi hiki cha KORONA kama utakuwa unafanya hivyo. Lakini ukifuata masharti kama hayo yote, basi hakika utakuwa salama. Mimi jina langu naitwa AJ, hii inaitwa Don Media. Ili kuendelea kupata habari nyingi nyingine zaidi, unachotakiwa kufanya wewe ni kusubscribe tu kupitia hii YouTube channel yetu, ambapo utagusa hilo neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe. Kisha unagusa ile alama ya kengele ambayo itakuwa inatokea kwa mbele ku turn on notification. Utakuwa unakuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stories zote kali ambazo zina make headlines na kutrend kila siku.